Karibu sana mpendwa, popote pale ulipo, kwa jina la Yesu ninakukaribisha katika ibada ya siku ya leo, na Bwana atakubariki. Unapopigana vita kwa haya maisha, ni vyema ukaweze kuelewa vile vita ambavyo unavipigana ni vita vya namna gani, kwa sababu kuna vita mara mbili. Kuna vita vya kiroho na kuna vita vya mwilini. Nikiongea mambo ya mwilini ninaongea physical. Kuna vita vya kiroho ambavyo inafaa vikapiganwe rohoni, na kuna vita vya mwilini ambavyo ni physical. Na watu wengi wamejipata katika njia panda, wamejipata katika hali tofauti za maisha. Ni kwa sababu katika maisha haya ambayo tunaishi, mpendwa, mara nyingi huwa tunakabiliana, jina la Bwana lipewe sifa, huwa tunakabiliana na changamoto, huwa tunakutana na changamoto katika haya maisha, kwa sababu maisha si nywe. Huwa tunapatana na changamoto ambazo huwa zinatuvunja mioyo, na ni changamoto ambazo zinaonekana zinakuja kwetu kwa wingi sana. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo unapopatana na changamoto katika maisha yako, unapopatana na vita vyovyote katika maisha yako, jiulize ya kwamba hivi vita nahitajika nikavipigane vipi? Ni vya mwilini ama ni vya kiroho? Je, nikivipigana kwa mwili nitashinda ama vinahitajika niingieingie zaidi nikavipigane kiroho? Bwana asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana, lakini ni vyema ukaweze kujua. Na wakati wote unapojipata katika vita fulani, ni vizuri kumwambia Roho wa Bwana akaweze kukusaidia na akupatie ufunuo, ukaweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yako, kwa sababu vita vya kiroho ukivileta katika mwili utaangamia. Na tumeona watu wengi wakiangamia kwa sababu ya kutokuelewa, kwa sababu wamechukua vita vya rohoni wakavilete mwilini. Ukivichukua vita vya rohoni uvilete katika mwili hautashinda, lakini ukichukua vita vya mwili uvipeleke kwa kiroho utashinda. Natumai unanielewa. Bwana asifiwe sana. Na tukiangalia maandiko katika kile kitabu cha Luka 8 mstari wa 43 nafikiri mpaka mstari wa 46, Biblia inaongea kuhusu yule mwanamke ambaye alivuja kwa damu miaka 12. Unataka kuniambia huyo mama kukaa na ugonjwa miaka 12? Hata Biblia inaongea kabisa kwa uwazi ya kwamba alikuwa ameuza vitu vyake vyote, alikuwa ameenda kwa madaktari wasipate shida yake, alikuwa ameenda kwa waganga wasipate shida yake, alikuwa ameenda kwa wachawi wasipate shida yake. Lakini aliposikia Yesu akasema, siku ya leo hivi vita nimevipigana sana, na kumbe njia ninayopigana nayo hii vita si hii. Akachange jinsi ya kupigana ile vita. Na mpendwa, Biblia huwa inanifurahisha sana kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba alipoligusa tupindo, hata hakushikwa na Yesu, hata hakumkaribia Yesu, alipolishika tupindo la vazi la Yesu Kristo, nguvu za uponyaji zikashuka katika maisha yake, na ile damu na ile kutokwa na damu ikakoma mara moja. Hilo neno linatufundisha nini? Biblia inatufundisha ya kwamba kuna mambo ambayo unaweza kuyapitia katika haya maisha na yakusumbue sana usipoelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sijui kama tunaelewana. Kwa miaka 12 yule mama aliishi na shida ambayo kama angelichukua nafasi hiyo yenye alichukua Kwa mwaka, hata tuseme kwa mwezi wa kwanza ama kwa mwaka wa kwanza, miaka 12 angekuwa shida hiyo imetatuliwa. Lakini ni shida iliyomweka kwa aibu na mateso. Ni changamoto ambayo ilimkujia na ikamweka kwa kipindi kirefu na miaka mingi akiwa katika hali hiyo ya aibu, aibu kubwa sana. Yule mama hangetangamana na watu kwa sababu ya ile hali ambayo aliyokuwa nayo. Na kumbe ile hali haikuhitaji daktari, ile hali haikuhitaji mganga, ile hali ilimhitaji Yesu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye ndiye aliyekuwa na uwezo wa kuiondoa ile hali. Mpendwa, vita vingine ni vya kiroho, si vya mwilini. Na usipoelewa mambo kama haya ninakufundisha siku ya leo, utapoteza mali nyingi sana na mwisho mwisho utakufa. Yule mama kama hakwenda siku hiyo aligusa pindo la Kristo Yesu, sijui kama tungekuwa tunasoma historia yake, lakini tunaona ya kwamba aliuza mali yake yote, akateseka, madaktari wakashindwa shida iko wapi. Sijui kama umewahi shikwa na hali watu hawaielewi. Naongea vita vya kiroho, naongea mambo ya rohoni. Si kila kitu ukifikiria ama si kila vita utapigana na mwili. Vita zingine zinahitajika uzichukue, uzipeleke kwa Yesu, kwa sababu yeye ndiye yuko na ushindi wa hilo tatizo la kwako. Unaweza kuwa unaenda kwa madaktari, madaktari wa miti shamba watatue shida zako, wale wasomaji sijui wanaitwa wasomaji nini, wale sijui ni wasomaji wa Aramu sijui wanasoma nini, wale watu wanasomaga sijui nini, washindwe na hali yako. Lakini kuna mmoja ambaye ni Simba wa Yuda, Rakayantu, Simba wa Yuda, aliye peke yake Simba wa Yuda, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hakuna jambo linalomshinda. Nilikuwa naangalia kitabu cha Waamuzi 6 na nikaona Gideoni alipoitwa na Mungu ili akapigane kwa sababu ya wana wa Israeli walipokuwa wameteswa sana. Alipomtolea Mungu dhabihu, kuna mambo Mungu alimwambia. Akamwambia ni lazima ubomoe, ni lazima uharibu madhabahu ya Baali, miungu ya baba yako, kwa sababu haya madhabahu ndiyo ambayo yamekuwa yakiongea juu ya maisha yako, na haya madhabahu ndiyo ambayo yamekuwa yakiwatesa Waisraeli, yakiwapotosha Waisraeli. Na kwa hiyo ninakuamuru uende ubomoe hiyo miungu ya Baali na Ashera. Kuna kitu nataka ushike. Ile miungu ya Baali na Ashera, ile miungu ambayo ilikuwa imetengenezwa na yale madhabahu ambayo yalikuwa yameinuliwa katika boma ya kina Gideoni na baba yake, ile miungu ilikuwa ni ambao. Lakini hata kana kwamba ile miungu ilikuwa ni ambao, ilikuwa na ngome ambazo zilikuwa zinaongea juu ya maisha ya Gideoni. Na wakati Gideoni alitamani kutoka, ile miungu ilimkumbusha, kumbuka kwenu hamfai kufanya kitu fulani. Kumbuka nyinyi ndio ule uzao mdogo sana na umasikini umejaa kwenu. Alipokuinuka kufanya kitu yule kijana, ile miungu ya baba yake inainuka, inamwambia kwenu hamfai kufika mahali fulani. Bwana akamwambia kwa ndoto, ni lazima, ni lazima. Bwana akamtokea akamwambia ni lazima ubomoe hii miungu ya Baali. Bwana asifiwe sana. Pengine Gideoni tu aliishi akiomba, akifunga, lakini hakujua zile vita ambavyo alikuwa anavipigana vimepita kiwango. Ilihitajika akapigana, kwa sababu katika maisha yetu kuna jamii nyingi ambazo kumekita ngome, na hizo ngome zinaongea katika maisha yetu. Hizo ngome zinaongea katika jamii na zinaongea kinyume na maisha ya watoto wa Mungu. Na kwa hiyo unapoelewa Mambo kama haya utaelewa jinsi ya kupigana vita. Utaelewa ni kitu gani kinachohitajika ukakifanye. Mtu wa Mungu, usikae tu ukisema kwetu, usikae tu ukisema kwetu, usikae tu ukisema kwetu. Angalia sana ni vita gani ambavyo unavipigana, ili kama ni za kiroho uzipeleke rohoni, na kama ni za mwili uzipeleke kwa mwili. Nimesikia mimi na masikio haya yangu watu wengi wakisema ya kwamba aligonjeka lakini ugonjwa haupatikani. Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Aligonjeka lakini ugonjwa haupatikani. Hiyo inakuambia nini? Amegonjeka katika hali ya kufa, na wengine pia kweli wanatoka katika mwili wanakufa. Anapopeleka hospitalini, shida ya ugonjwa wake haipatikani. Wale watu wanakosa ufahamu ya kwamba sasa hii imepita daktari, sasa hii si ya daktari, hii ni vita ya kiwango kingine. Waende katika hicho kiwango kingine, wanasue hii roho ambayo inateseka. Bwana asifiwe sana. Usikae hapo katika mateso. Tuko na Yesu mwana wa Mungu ambaye unaweza ukaenda kwake ukampatia shida zako na hali yako ikatatuliwa, ambaye unaweza ukaenda kwake usiku, ambaye unaweza ukaenda kwake mchana, akatatua shida yako, akakupigania vita vyako na ukapona mara tena na maisha yako yakaendelea. Yule mwanamke, neno la Mungu linasema kwamba damu kutoka kwa damu kulikoma mara moja. Aliposhika lile pindo la Yesu, kila kitu katika maisha yake kikabadilika. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpendwa, kwa hivyo unapopigana vita vyako ni vyema kuelewa na kujua ya kwamba unapigana vita vyako katika njia ya namna gani. Kwa hivyo Bwana akubariki. Ujumbe huo ndio ambao Bwana ameweka katika moyo wangu ili nikaweze kuja na kugawanya pamoja na wewe. Tutaonana wakati huo mwingine, Baba yetu wa mbinguni akitupa nafasi. Kwa hivyo uwe na wakati mwema, na tafadhali unapopigana vita, elewa vita vyako ni vya mwilini ama ni vya kiroho. Kwa sababu ukipigana vita bila kujua unapigana vita jinsi gani, basi mpendo, utakuwa na shida kubwa. Lakini ukielewa vita vile ambavyo unavipigana ni vya namna gani, basi utapata ushindi kwa sababu utakuwa na backup ya mbinguni. Shalom and may God bless you. Amen.